ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Ni Shekhe Haruna Abdallah Kichwa Buta, Shekhe wa mkoa wa Kagera, ambao ndiye mwenyeji wa maulidi ya kitaifa yatakayosomwa mkoani Kagera tarehe 18 mpaka 19 mwezi wa 10 mwaka huu wa 21. Nimepewa idhini na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zuberi bin Ali wa Mbwana, baada ya kuwa amefungua na kutangaza maulidi haya katika kikao kilichofanyika jana Jumapili katika maeneo ya shule ya Kinondoni Muslim, kwamba leo niweze kufikisha taarifa hii kwa umma wa Watanzania kupitia mbele yenu ninyi wanahabari ambao ni rahisi kufikisha habari hizi mikoani kote na hata nje ya mikoa ya Tanzania juu ya suala hili lililoko mbele yetu. Hadhara hii ya maazimisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ambayo kama nilivyozungumza hapo awali kwamba yatafanyika mjini Bukoba Manispaa tarehe hiyo ya 18 na 19, ni maulidi inayofanyika mkoani Kagera baada ya kupitikiwa na miaka 34. Maulidi kama hii ya kitaifa ilisomwa mkoani Kagera mwaka 1987. Sasa baada ya kuzunguka mikoani kote ndiyo inaturejelea wana Kagera tarehe hiyo tuliyoizungumza. Tunatarajia insha Allah mambo yakiwa mazuri, mgeni rasmi atakuwa ni, mambo yakienda vizuri, atakuwa ni mkuu wa nchi, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Tunamuomba Mwenyezi Mungu insha Allah mambo yaweze kuwa kama tunavyotarajia. Maulidi hii itakuwa na kauli mbiu. Kauli mbiu yake ni maulidi na maendeleo. Kwa nini tumesema maulidi na maendeleo, tusiseme maulidi tu? Ni kwamba tunaanzisha utaratibu ambao pahala itakaposomwa maulidi ya kitaifa iwe inaacha athari ambayo itakuwa ni kielelezo kwamba au kuonesha kwamba sasa tunaelekea katika mambo ya kimaendeleo. Yaani maulidi isiachane na maendeleo au kugusa mambo ya kimaendeleo. Ndiyo maana tunatarajia Mungu akijaalia katika mkoa wa Kagera ambao umekuwa na mambo mbalimbali na mwamko, kwamba kuna mpango mkakati wa miaka 5 wa ujenzi wa vituo vya afya kila wilaya, ambako tuna wilaya 8, tunatarajia kila wilaya kuwako kituo cha afya. Kwa hiyo tunataraji watakaofika pale wanaweza kuona nguvu ya wananchi. Tumeanza na nguvu ya wananchi wenyewe kabla ya kuingia katika mambo mengine.
Lakini vile vile tutakuja kuzindua mpango mwingine mkubwa wa kimaendeleo wa kiuchumi ambao tunatarajia kuzindua pale Bukoba Manispaa. Kwa hiyo tunataraji Mheshimiwa Mufti na baraza lake la ulamaa na mgeni wake wa heshima watatuzindulia vitu hivi ili vitu hivi viwe ni vielelezo kwamba palikuweko na maulidi ya kitaifa. Jambo lingine tunatarajia kwamba kabla ya siku ya maulidi Waislamu wa mkoani Kagera na wageni ambao watakuwa wamefika watashiriki katika kazi za kijamii, miongoni mwa hizo ikiwa ni utoaji au kujitolea utoaji wa damu. Tumeshafanya kampeni, zitakuwepo siku ya kujitolea kuwapa damu wenzetu, kuweka damu katika hospitali zetu, hospitali ya mkoa wa Kagera ambayo inapokea watu wengi wanao na mahitaji ya damu. Kwa hiyo kampeni inapigwa kwamba tutashiriki katika kujitolea utoaji wa damu. Vile vile elimu juu ya faida ya matumizi au kuwa na bima za afya, watakuweko wataalamu na siku yao kuelezea vitu kama hivyo. Elimu ya utawala bora na tehama na usajili wa papo na papo. Tutakuwa na wataalamu watakaoelezea faida ya sensa na makazi ambayo inatarajiwa kufanyika hapa nchini mwaka ujao. Tutakuwa na mashindano ya Qur'ani, visomo mbalimbali ambavyo vitashindanisha watu mbalimbali wasomaji, ambapo kila mshindi atakuja kukabidhiwa zawadi zake siku ya kilele cha Maulidi. Takuwa na mihadhara mbalimbali, yani zile siku 7 za mwanzo zitakuwa na heka heka pamoja na michezo ya mpira, uvutaji wa kamba na kadha wa kadha, ili mradi hizi siku 7 au 10 za mwanzo hizi za kutupeleka mpaka tarehe 19 zitakuwa na vitu hivyo. Sasa wito wetu kwa Waislamu wa Kagera popote walipo, maana mimi ambaye ndiye mwenyeji nawakilisha wenyeji wa mkoa wa Kagera, na mimi ndiye mwenyeji ambaye namwakilisha Mufti katika maandalizi hayo huko mkoani Kagera, kwa kushirikiana na kamati yetu ambayo nitakuja kuwatajia hapa mwisho. Tunawaomba wana Kagera mahala popote, Waislamu wa Kagera ambao wametapakaa katika mikoa yote ya Tanzania, tunawaomba washiriki kwanza katika maulidi haya, waje nyumbani. Wanasema nyumbani kumenoga, waje nyumbani kwanza washiriki katika maadhimisho haya kwa kuwapokea wageni na wao kushiriki, lakini vile vile kwa kushiriki katika kuandaa, kwa kutoa, kujitolea mali zao na nafsi zao, kwa sababu ugeni huu utakuwa ni mkubwa. Tunatarajia viongozi na Waislamu kutoka katika mikoa yote 26 ya Tanzania na wengine kutoka bara na ni visiwani watahudhuria.
Lakini tutakuwa na ugeni kutoka katika nchi jirani, maana mkoa wa Kagera unapakana na nchi kama nne hivi: Uganda, Rwanda, Burundi na kadhalika, DRC. Zote hizi ni nchi ambazo tunapakana na tunashirikiana vizuri. Kukiwa kuna shughuli iko Rwanda, iko Uganda, sisi pale Kagera ni kusukuma tu tunakwenda pale. Kwa hiyo tunatarajia kuwa na ugeni mkubwa kutoka katika nchi nne hizo ambazo ni jirani, lakini vile vile tutakuwa na wageni viongozi Waislamu kutoka katika mikoa yote. Kwa hiyo inahitaji umoja na ushirikiano. Jana siku ya Jumapili tarehe 23 ilikuwa 26 tulikuwa na kikao Kinondoni Muslim, ambapo tumekutana na Waislamu wanaoishi Dar es Salaam ili kuanzisha jambo lenyewe. Kikao hicho walioangalia katika vyombo vya habari kiliandaliwa na Mheshimiwa Mufti wa Tanzania Sheikh Abubakar Zubeir bin Ali, na ndiye amehudhuria kukifungua kikao hicho, na tumekutana na Waislamu, baadhi ya Waislamu wanaoishi Dar es Salaam, kuwaeleza jambo hili na kwa ajili ya kuanzisha michango ya kuweza kuwakirimu wageni wetu watakaokuja kututembelea. Hili ni jambo la Waislamu wa Kagera. Inawezekana hata wasiokuwa wa Kagera wakashiriki kama marafiki lakini sana sana wale Waislamu wa mkoa wa Kagera ambao tunawaomba kila mmoja awe na rafiki yake na jamaa zake na watu wanaofanya nao kazi awashirikishe katika kufanikisha shughuli hii, maana shughuli ni kubwa. Kwa hiyo kikao cha jana kimeweka maazimio kwamba kitafanya vikao vingine viwili mbele, Jumapili ya tarehe 3 mwezi wa 10. Sasa kupitia kwenye kikao hiki ni waombe Waislamu wanaoishi mkoani Dar es Salaam au katika jiji la Dar es Salaam waambizane tarehe 3 mwezi wa 10 waweze kuhudhuria katika viwanja vya shule ya sekondari Kinondoni, yani nyuma ya msikiti mpya huu uliojengwa huu mkubwa. Kuna barabara inaingia hivi kule, watakuta kiwanja ambako kikao hicho kitafanyika, ili waweze kuungana na kamati ya Dar es Salaam ambayo inaandaa kwa ajili ya kuona ni namna gani tutafanya. Kabla sijamalizia, vile vile walipitisha michango na michango inaendelea. Wako ambao wameshapelekewa barua na wengine barua labda hazikuwafikia, lakini ni Wanakagera, ni Waislamu, ni wakereketwa, ni wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kuwasilisha michango yao kwa kupitia katika akaunti iliyofunguliwa maalumu ambayo jina lake ni inaitwa BAKWATA Maulid. BAKWATA Maulid imefunguliwa katika tawi la CRDB Azikiwe branch. Namba yake ni 015C 52 56 27 900. Wanaweza wakapitisha michango yao hapo, au kama watatatizika wanaweza kuwasiliana na wafuatao na namba zao za simu.
Sikuwa nimesema mwanzoni kuwatambulisha hawa viongozi nilio nao hapa. Kwa hiyo watawasiliana na mwenyekiti wa kamati ambaye tunaye hapa, mnamuona alivyokaa, huyo ndio mwenyekiti wa kamati. Huyu ni advocate au wakili Mwesigwa Zaidi Siraji. Huyu ndiye mwenyekiti wetu wa kamati ya maandalizi ya Maulidi hapa Dar es Salaam. Vile vile tunaye mratibu wa shughuli zima sasa la Maulidi kwa Dar es Salaam ambaye ni ndugu yangu hapa Alhaj Abdurrafiu Thaqibu Bwanika, yeye ndiye mratibu, lakini wana namba zao za simu. Namba za mratibu ambao bwana Abdurrafiu ni 0713 350 310. Naweza wakampigia simu kama namba za akaunti hawakuzielewa vizuri au kwa masuala mengine yoyote. Lakini vile vile wanaweza wakampigia mwenyekiti wa kamati Advocate Mwesigwa Zaidi Siraji kupitia namba 0784 646 na 220. Lakini kuna na katibu wa kamati ambayo ni Muhammad Mukaddam. Muhammad Mukaddam ambaye ni katibu wa kamati, naye namba yake ni 0714 270 559. Hao ndio wana wengine wana kamati karibu takriban watu 10, lakini hawa ndio watendaji ambao mtu atakayetatizika anaweza kuwapigia simu na kuwauliza. Kwa hiyo nirudie kuwaomba ndugu zangu Waislamu wanaoishi jijini Dar es Salaam ambao wamehudhuria kikao cha jana 26 kwamba tuhudhurie tena tarehe 3 mwezi wa 10. Tutakutana tena kwa sababu tunatia nguvu kwa sababu ya Dar es Salaam. Dar es Salaam tu katika sensa yetu Wanakagera ina Wanakagera wengi sana walioko Dar es Salaam, wengine wafanya kazi, wengine wamestaafu, wengine wafanya biashara, wengine kadha wa kadha. Na kama mnavyojua ndilo jiji kuu katika Tanzania. Kwa hiyo na sisi mkoani Kagera tunategemea sana nguvu ya Waislamu wanaoishi Dar es Salaam ambao wana marafiki wengi, watu wenye uwezo wengi, mashirika mengi. Kwa hiyo tunatarajia kwamba watatumia uzoefu wao wa ukaaji wao Dar es Salaam, mahusiano yao katika kuwapata watu kwa ajili ya kutengeneza takrima ya wageni wa Mtume watakao kuja kumsalia Mtume katika jiji, katika manispaa ya Bukoba mjini insha Allah. Kwa hiyo kupitia kwenu ni washukuru nyote wanahabari kwa kutumia muda huu, na tunatarajia kama ilivyo kawaida yenu kutufikishia jambo hili kwa waumini wote Waislamu wa mikoani kwamba tunawaalika viongozi wote Waislamu, akina mama, vijana, wazee, hata wasiokuwa Waislamu, ikiwapendeza kwa umoja wetu nao wakashiriki kwa kuchangia Hata kwa kuhudhuria. Na vile vile tunawaomba wako Waislamu walio na uwezo wa vyombo vya usafiria, wana mabasi, tuwaombe. Si fedha tu tunazotegemea, hapana, hatutegemei fedha, tunategemea na vitu. Mtu anaweza akasema mimi nitatoa takrima kwa mafuta yote yatakayotumika katika chakula, mchele, vifaa na nini, vyote tunavihitajia, lakini wenye mabasi itapendeza zaidi kuona kwamba kuna Waislamu ambao wana mabasi tunayoyaona yanakwenda mkoani. Maana uzuri wa Kagera, gari linatoka hapa mpaka Kagera mjini, mpaka Bukoba manispaa ambapo inasomewa Maulidi, haingii mahala pengine popote. Akajitolea kwamba yeye atasafirisha Waislamu kutoka mkoa wa Dar es Salaam au Waislamu kutoka Dodoma, Morogoro, wapi huko, basi wakaweza kuwasafirisha na wao wakapata thawabu za kuweza kuipamba hadhira ya maadhimisho ya Mtume au mazazi ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Niwashukuruni sana. Mimi sina zaidi ya haya. Haya ndiyo nilitaka kuyafikisha kwenu kwa niaba ya kamati ya Maulid na kwa niaba ya Mheshimiwa Mufti wa Tanzania na ofisi yake Katibu Mkuu, kuyafikisha kwa Waislamu wa Tanzania.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.